Nimeuliza swali na Imani juu ya mara ya mwisho nilimwona Makonda lini. Kuna siku mwaka jana nilikuwa Arusha. Sidhani kama alishakuwa mkuu wa mkoa, alikuwa hajateuliwa mkuu wa mkoa. Wakati ule alikuwa amewekwa benchi. Nakumbuka kuna kipindi alikaa benchi kidogo. Sasa nilipanda ndege ya Precision Air kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Mara akaingia Bwana Makonda. Akakaa pale. Nikaangalia dirishani hivi nikitamani asinitambue. Kuwezekana. Haikuwezekana. Akaja akanisalimia. Sasa mtu ukisalimia unafanyaje? Kwenye ndege. Unamwambiaje? Unamwambia toka hapa muuaji we. Nilikuwa mpole tu. Akaniomba na mawasiliano. Actually nilimpa. Sijui nilikuwa na nini siku hiyo. Nilimpa. Akanirushia rushia message mara mbili sikujibu hata moja. Hii jamaa mshenzi, achana naye. Kwa hiyo nimekutana naye katika mazingira hayo bwana. Ni haya mambo ninayoyasema juu yake ni mambo makubwa sana. Yanahitaji kuchunguzwa sawa sawa. Tuhuma za mabaji, za kupanga mauaji au kusimamia wauaji sio tuhuma ndogo. Na yeye mnajua ana mambo mengi mengi mengi. Unashangaa huyu mama amempaje cheo cha ukuu wa mkoa tena. Huyu aliyevuruga watu hapa Dar es Salaam, anyang'anya watu nyumba, anyang'anya watu magari, anyang'anya watu viwanja. Anapewaje ukuu wa mkoa? Anapewaje ukuu wa mkoa? Unaona ni serikali ya aina gani hii inayozawadia watu wa aina ya Paul Makonda? Na ndio maana tunasema katiba mpya.